Watumishi tukumbuke wapi Mungu alikotutoa. Tulianza kwa unyenyekevu sana.
Mm.
Tulianza kwa unyenyekevu, tukawaita watu kwa unyenyekevu.
Mm.
Wakati tunaanza, naongelea tukiwa tunaanza Pazia, naongelea mtu akiwa hamna mtu anamjua, naongelea Zoravo akiwa sio huyu ambaye watu wanaweza wakamfuata.
Yeah. Mm. Kabisa. Mm. Yeah.
Niliwafuata watu kwa unyenyekevu, nikawaomba, wakapenda moyo wangu. Pazia, sio kwamba watu wanataka hela sana.
Mm. Mm.
Nimejifunza na wadogo zangu wa Unshakable huwa nawafundisha.
Mm.
Nawaambiaga hivi, mnaniona leo nimesimama kwenye utumishi sio kwa sababu ya hela.
Mm.
Mimi sio kwamba nalipa watu hela nyingi sana.
Yeah.
Mimi sina hela za kuwapa watu. Wote wanajua ambao natumika nao.
Mm.
Lakini huwa ninawaambia tukitumika kwa moyo mmoja, tukitumika kwa upendo kwa pamoja tukashikana, Mungu atatupa hela.
Mm. Yeah. Okay.
This is what I tell people. Wote wanaonitazama ambao natumika nao ni mashahidi.
Mm. Mm.
Na ninawaahidi na ninawaambia jambo moja. Ikiwa nimemuona Mungu akibariki maisha yangu wakati ambao nilikuwa sitaki, akili yangu Pazia, moyo wangu haukuzielekea hela, Mungu alileta hela.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Pazia, moyo wangu haukuelekea gari, Mungu aliniletea gari.
Mm. Mm. Mm.
Sio gari tu, Mungu aliniletea magari.
Mm.
Mengine ndo unaamua kwamba hii ni vipi, hii inakuwa.
Yeah. Mm.
Kuna wakati mwingine una vitu vingi vinatokea, Mungu anagusa watu, wanaleta vitu.
Mm.
Pazia, sisemi watu wasifanye kazi,
Yeah.
ila nawaambia watu wakumbuke Mungu alikowatoa na wasiisahau ule unyenyekevu waliokuwa nao mwanzoni, mpaka wakawaita watu, wakajieleza kwa watu.
Mm. Mm.
Sasa hivi watumishi wengine ni kama sasa, kwa sababu ya neema kuwa kubwa, kuwa nyingi kwenye huduma wanazozifanya na majina yao yakakuwa makubwa, wengine wanajisahau kujieleza kama walivyokuwa wanajieleza mwanzoni.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Watu wanahitaji clarity. Ni kweli unakuta mtumishi una mambo mengi, ni kweli umekuwa una mambo mengi, na kwa kadiri watu wanakuwa, Pazia, mambo yanaongezeka, majukumu yanaongezeka, hatukatai.
Mm. Mambo yanakuwa mengi. Yeah. Yeah.
Lakini na washauri watumishi wenzangu kama mimi hivi ninavyoongea, hata mimi najiambia yani, kwa maana ya kwamba tusisahau mahali ambako Mungu ametutoa.
Mm. Mm.